Kudumaza karama za watu kwa namna moja ama nyingine. Yaani kanisa hilo haliwezi kukua kwa namna moja ama nyingine. Utakuta ya kwamba mzee wa kanisa ni watu wa hapa sijawafahamu sana, lakini nitumie jina langu ni Jeremia. Amekuwa mzee wa kanisa ana miaka 3 sasa, na mwaka unaokuja ni wa nne, bado ni mzee wa kanisa. Na hapo kanisani kuna wanaume, kuna vijana ambao angeweza kuwafundisha na kuwasaidia ili uchaguzi unapokuja asiendelee kubaki yule yule kuwa mzee wa kanisa, badala yake awepo mtu mwingine ambaye atakuwa mzee wa kanisa. Kukumbatia madaraka kuna madhara makubwa kwa namna moja ama nyingine, kunadhoofisha habari ya mambo mengi kwa namna moja ama nyingine, kwamba unawaona wengine hawawezi, kwamba unayeweza ni wewe peke yako. Jambo hilo hudhoofisha kanisa, jambo hilo hudhoofisha kazi ya Mungu kwa namna moja ama nyingine, kwamba wewe ndiye kiongozi wa wanawake peke yake hapo kanisani. Umekuwa kiongozi wa wanawake sasa ni mwaka wa 5, bado ni kiongozi wa wanawake, na hata mpango wa kumfundisha mtu mwingine hauna. Wanasema tu ya kwamba huyu ndiye kiongozi wetu wa wanawake. Tunapozungumza habari ya swala hili la uongozi, unapaswa kujifunza kufanya kazi na wengine, kuwashirikisha watu wengine, kuandaa karama za watu wengine kwa namna moja ama nyingine, ili kanisa la Mungu liweze kukua na kusonga mbele. Niseme na wale wahubiri wenzangu kwamba wakati wote, miaka yote, ni wewe peke yake ambaye una uwezo wa kuhubiri, lakini wengine hawana uwezo huo wa kuhubiri. Inapotokea kwamba ni wakati wa mahubiri, wanasema fulani ndiye aje ahubiri, lakini hauna ule uwezo wa kuandaa watu wengine kwa namna moja ama nyingine. Tena ukisimama kwa ajili ya kutoa ushuhuda, unaanza kusema mimi nilihubiri kule Songea, baadaye nikahubiri Mbinga, nikafungua kazi ya Mungu kule, nikatoka hapo nikaenda Maguu nikahubiri, nikatoka hapo nikaenda kule Nyasa nikahubiri. Ni jambo jema, sio jambo baya, lakini wangapi ambao umewaandaa ambao wako nyuma yako ambao wana uwezo wa kufanya kama wewe unavyofanya? Tunapaswa kama viongozi kuandaa watu wengine ambao wanaweza kuchukua mahali petu kwa namna moja ama nyingine, na kazi ya Mungu inaweza kusonga mbele kwa ajili ya utukufu wa jina la Bwana. Changamoto nyingine ya kukumbatia madaraka ni kushindwa kutengeneza viongozi wengine kwa jambo ambalo unapoondoka mambo yanakwama na kufa kabisa, hususan kiongozi anapofariki. Nyumba nyingi, mzazi ambaye alishindwa kuwatumia wengine akifa, hata miradi yake inakufa pia. Wako watu wengi ambao tunawazika kwa namna moja ama nyingine, walikuwa wanamiliki miradi mikubwa kabisa, lakini baada ya hiyo miradi kufa, kwa sababu hawakushirikisha watu wengine, unashangaa ile miradi inakufa kwa namna moja ama nyingine. Kitendo cha kushirikisha watu wengine kina mbaraka mkubwa. Unakuta ya kwamba kiongozi anapofariki, maana amekuwa ni mzee wa kanisa.